Huzuni imetanda katika kijiji cha Uhuru huko Baragulu, eneo la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, baada ya mauti kuinyang'anya familia moja watoto wanne. Inadaiwa kuwa vijana hao wenye umri wa kati ya miaka 8 na 17 walikula mihogo yenye sumu waliong'oa kutoka shambani mwao walimokuwa wakilima.
Walisema waenda kunini kuchimba mihogo wakuje wakapike. Sikuwakataza, but niliwaambia wasikule mbichi.
Kulingana na baba yao Silvanus Ouma Otieno, watoto hao Vivian Otieno, Steven Otieno, Christine Otieno, Calvin Otieno na Roslyn Flavian Otieno walianza kuumwa na tumbo mwendo wa saa 3 jana usiku na wakapelekwa katika zahanati ya kijamii ya Ashburn.
Sasa harakati ya kukula muhogo ndio sasa maneno ikatokezea.
Walipewa huduma ya kwanza, ila walipozidiwa wakapelekwa katika hospitali ya rufaa ya Siaya kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, wanne kati ya watoto hao waliaga dunia, huku Roslyn Flavian Otieno akisalia katika hali mahututi.
We managed to resuscitate one of the child. For now is out of danger, and the mother.
Kwa mujibu wa OCPD wa Siaya Ancient Kaloki aliyethibitisha kisa hicho, miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya Siaya huku uchunguzi ukiendelea. Simon Kigamba, Nipashe Jumapili.